Jambo la pili umesema mambo ya madarasa. Madarasa ni pesa ambayo tumeweka kwa NGCDF. Kila mbunge anapata karibu milioni 180 kila mwaka. Na ni kweli bado tuko na sehemu wananchi ama watoto wetu hawana nafasi mzuri ya kusoma. Na kuna wabunge bado wanatumia hiyo pesa saa zingine kwa njia ambayo pengine wangetumia vingine ingefikia wananchi wengi. Mimi najua NGCDF imejaribu kufikisha elimu. In fact, for the first time kupitia kwa CDF, na that is why mimi ni supporter mkubwa sana wa CDF, kwa sababu ndio imewezesha wananchi wengi wapate madarasa ya watoto wao mahali ambapo haingefikika na serikali ya kitaifa. So I am a great believer in what CDF is doing. There could be a few areas where maybe the leadership is not keen on making sure that we have enough classrooms in different parts of Kenya. But I want to tell you that in the last 3 years, CDF imejenga madarasa 8,000 mpya. National government, the one I run, tumejenga madarasa 17,000 mpya kuchangia kuondoa hiyo tatizo ya madarasa ambayo hayatoshi kwa masomo ya watoto wetu. Kwa mpango wa kuajiri walimu, tulikubaliana ya kwamba tuko na gap kubwa ya walimu ambao wamehitimu, teachers who have graduated. We have many. We have actually 300,000. And then we have a gap in the number of teachers that are needed in classrooms. So tukasema tutengeneze interns, lakini assurance ya every intern ni kwamba ikimalizika miaka 2 hakuna negotiation, unakuwa permanent and pensionable. So I want you to give assurance to every intern ya kwamba 2 years ikiisha hakuna kuulizana, transition mara kwa moja anakuwa permanent and pensionable. So that is the plan. And you see, it helps me meet the target, but also assists the teachers who are not employed. Instead of them being out, let one leg be in with the assurance that when the time comes, they will all be absorbed as permanent and pensionable. So